Ushirika oye! Nachoweza kusema ni kwamba ushirika ukiimarishwa, viongozi wa ushirika mkaendesha ushirika kwa manufaa ya wana ushirika na maafisa ushirika mkatimiza wajibu wenu, dhamira ya serikali ya kujenga maendeleo jumuishi itafanikiwa kwa haraka zaidi. Nilipokuwa napita kusalimia kwenye meza, nikakuta meza za vyama vya ushirika au viongozi wa ushirika. Nikawaambia nitatafuta siku nizungumze na nyinyi. Kichwani kwangu nikiwa kuna machangamoto mengi ya vyama vya ushirika. Lakini baada ya kumsikiliza mwenyekiti wa tume ya ushirika, kwa kichwa changu kimepata relief, baadhi ya machangamoto yamepungua. Lakini hata hivyo, mwenyekiti, nitatafuta siku tukae tuzungumze na ninyi. Na nilikuwa nawaambia ushirika unatakiwa uwe mtetezi na msimamizi wa haki ya mwana ushirika. Mwenyekiti wa tume amelisema, yeye alisema ile 10% ya serikali basi harakishwe ili tuongeze kamtaji kale ka kuanzisha hiyo benki, si ndio? Naibu waziri uko hapa wa fedha, simama wakuone. Ukichelewesha naambia nendeni kwa naibu waziri, alikuwepo kwa niaba ya wizara yake. Lakini ombi hilo hilo lilisemwa na waziri na Mrisho Mpoto akalitilia nguvu. Kasema hawa watu wanataka wafikie asilimia 51. Ndio? Nasema ili wafikie asilimia 51, pamoja na kwamba serikali itatoa asilimia yake 10, bado watakuwa na gap. Hebu mama fumba macho, wape bilioni 5. Sasa nataka kusema hizo bilioni 5 zipo, njoni mchukue. Na hii ni kwa sababu tunaharakisha ile benki iundwe kwa haraka na iweze kufanya kazi kwa haraka, ikasaidie vyama vya ushirika. Na chini ya uongozi wa ndugu yetu Abdul Majid, sina shaka hiyo benki itaperform. Lakini vizuri zaidi kwamba kuna benki ambazo zipo zinafanya kazi nazo zimechanganywa kwenye benki hiyo. Kwa hiyo imani yangu kwa benki hiyo ni kubwa mno. Tatizo lolote ya hiyo benki mje mtuone. Hatutaki hiyo benki ikashindwe. Hatutaki hiyo benki ikashindwe.